Hivi na ninyi kabisa wanawake, ninyi munaweza mkapinga na kutukana habari ya uhalali wa Mkristo kuwa na wake wengi? Ninyi kabisa wanawake, hasa ninyi wanawake wa kirokole kabisa, ninyi wanawake wa kirokole mnaweza kabisa mkafungua vinywa vyenu, ukafungua kinywa chako kabisa ukapinga uhalali wa Mkristo kuwa na wake wengi. Wewe hapo mwanamke, hebu ngoja nikuulize. Umesoma Biblia yako vizuri sana. Umesoma Biblia yako vizuri. Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 3 mpaka ule wa 6, wanawake mmekatazwa kusuka. Mbona mnasuka? Kwa hiyo andiko linalokukataza wewe kusuka hulioni, ila unayaona maandiko yanayotukataza sisi kuoa wake wengi kwenye Agano Jipya. Au hiyo Biblia yenu sio ile tunayoitumia? Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12. Wanawake mmekatazwa kabisa kuwa wachungaji na kuwa walimu na kuongea chochote kanisani. Si mnafanya hayo yote? Mpaka wengine ni maaskofu na mnasimama makanisani. Kwa hiyo hayo maandiko hayo hamuyaoni, ila mnaona yanayotukataza sisi kuwa na wake zaidi ya mmoja. Na yote ni ya Agano Jipya. Mwanamke kabisa unaongea, unaweza ukasubutu. Wewe kwanza unaweza kumkufuru Mungu usipokuwa makini. Come on. Eti ni dhambi. Hivi unaongea kabisa? Uko serious? Uko serious? Hata wanaume ambao mnatukana uhalali wa Mkristo kuwa na wake zaidi ya mmoja, nataka niwaambieni, siku ya hukumu mtatoa hesabu, kwa sababu mnamtukana Mungu. Nimeshawaambia katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 8, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyempa Adamu mke mmoja, anakuja anamwambia Daudi, mimi nimekupa wake wengi, na hata kama hao wangekuwa wachache ningekuongezea. Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Alafu leo mnamuita Mungu Agano la Kale ndiye aliyeruhusu kwenye Agano Jipya. Hivi hamuogopi kabisa? Hamuogopi kabisa? Yaani unafikiri Mungu anafikiri kama unavyofikiri wewe? Yaani wewe, Mungu akusaidie sana. Biblia imesema waongo wote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Nyinyi mnadanganya madhabahuni. Mnasema eti Mkristo akiongeza mke wa pili au wa tatu hataenda mbinguni, na wakati mnajua kabisa watakatifu waliokuwa na wake wengi wako mbinguni. Si mioyo yenu inawashuhudia? Daudi alikuwa na wake zaidi ya moja, yuko mbinguni. Ibrahimu alikuwa na wake zaidi ya moja, yuko mbinguni. Wakina nani, wakina nani? Si wako mbinguni? Alafu mnaongopa kweli madhabahuni. Alafu tukiwaambia sisi mnatuita waongo. Shauri yenu. Ningewashauri mnunue kitabu. Kitabu nimeandika kinaitwa Mwongozo wa ndoa ya wake zaidi ya mmoja, mwongozo wa kibibilia wa ndoa ya wake. Hebu agiza hicho kitabu kama unakitaka. Na kutumia kwa soft copy kwa ofa tu hata ya 3,000 ili upate maarifa. Kina mwongozo mzuri unaoonyesha jinsi ambavyo kwa mara ya kwanza shetani aliingiza huu uongo wa kumlazimisha mwanaume kuwa na mke mmoja mwaka 325 BK kupitia mfalme Konstantini wa Rumi ya kale. Agiza hicho kitabu, utaenjoy sana, utaelewa mambo mengi sana. Na ninapenda niwaambie kwanza, wanawake nyinyi msiendelee kusema kwa sababu mtamchukiza Mungu, mtamkorofisha Mungu. Bora tu mnyamanze kabisa. Kwa upande wa wanawake, bora mnyamanze kabisa.